Mwachi, leo ni mwaka mmoja tangu tumempoteza bosi wetu, tumempoteza mzazi wetu. Neno lako ni lipi tukiwa tunaadhimisha mwaka mmoja tangu tumempoteza?
Namshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa. Kama mmoja wa wanafamilia, mmoja wa watoto wake, ni jambo linatupa faraja kuona watu wengi wakijumuika na sisi, wametoka kwenye kazi zao, kwenye shughuli zao mjini huko wamekuja hapa. Ni jambo la furaha sana, namshukuru Mungu.
Leo ni mwaka mmoja tangu tumempoteza. Lakini maisha yako yakoje ndani ya huu mwaka mmoja ambao tumeishi mpaka sasa hivi?
Namshukuru Mungu, siwezi kulalamika. Familia imenisupport sana, kazini kwangu amenisupport sana. Na nadhani ni ujasiri ambao tumerithishwa imefanya kidogo hali yetu isiwe mbaya sana. Unajua kama familia tumekomaa na hii hali. Tumepokea mpango wa Mungu kwa mapenzi yote na tutaendelea kujikaza na kufanya tunachotaka kufanya.
Ni kitu gani ambacho umejifunza ndani ya mwaka huu ukilinganisha na miaka ile ambayo umeishi naye?
Kujiamini zaidi nadhani kwa sababu nilikuwa namtegemea sana babangu kwa vitu vingi sana. Nadhani mwaka huu nimepata changamoto ya kutatua matatizo mengi mwenyewe, ya biashara, decisions nyingi nimefanya mwenyewe. Na namshukuru kwa sababu mafundisho yake bado yamenikomaza sana. Nadhani kama alijua kwamba hii hali itatokea yani. Ndio maana tupate tabu kama watu wanavyotegemea.
Unawezaje kuendesha shughuli zako bila uwepo wake?
Nasali sana. Sababu niko kwenye industry ya muziki, sanaa. Vishawishi viko vingi, lakini ukimweka Mungu mbele, hii kazi sio ngumu sana.
Neno lako ni lipi kwa Wanakagera na Watanzania kwa ujumla waliojumuika leo kuadhimisha mwaka mmoja wa baba yetu?
Asanteni sana. Tunashukuru sana. Nadhani bila nguvu yenu tusingefika hapa. Yaani hiyo ni kitu ambacho tumekitegemea sana kama familia Mutahaba. Na asante sana.
Kupitia shughuli unazozifanya tunaamini kwamba lazima maisha yaendelee. Pengine ni vitu gani ambavyo tutarajie kutoka kwako kwa sasa hivi
Mimi binafsi ningependa naandaa tamasha ya babangu ambayo jina bado sijaipata, lakini itakuwa kumwenzi babangu kila mwaka na wasanii wa THT. Hatujaongelea, ni idea tu ambayo bado sijamalizia, lakini utegemee tu kitu kama hicho.
ambacho pengine kitalenga kwa mikoa yote au itakuwa ni Kagera peke yake?
Hii ni kwa mikoa yote, sababu Ruge babangu aliwasaidia kila mtu, sio na Kagera tu, hata huko Mtwara, Lindi kote alifika, Mbeya, Iringa kote alifika, kote mkono wake umefika. So lazima na sisi tufike huko.
Naamini kwamba kuna maisha ya watu wengi ameyagusa. Inawezekana kuna watu wengine hata wewe unaweza ukafanya hivyo. Neno lako ni lipi kwa vijana ambao bado aliwacha njiani?
Msife moyo.
Asante THT.
Unajua ni Mungu akikupa mwalimu na akikupa baba, ana maana yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Wamemaliza THT kwa ajili ya ibada ambayo imetoka hapo, lakini sasa hivi
Yaani ndio kama malaika yake kwako. So yani kama umefundishwa, kama umeelekezwa kitu na babangu, na kushauri tu yale maneno, yale mafunzo yaweke moyoni na msife moyo, yatumie.
ambao tulikuwa tunasubiri Nabii Mwamposa amefika, lakini pia na wadau wengine ambao wanasubiri wamefika.
Sababu hizo ndo nini?
Kama tulivyozungumza pale awali, tuko live Clouds TV,
Ndo mawaidha yenyewe ya dunia, unajua, kwa sababu mimi nahisi babangu alikuwa mtu mwenye akili sana, lakini alijishusha
Clouds Media na maeneo mengine mengi kwenye platform zetu. Tuko live leo, siku ambayo tunasherehekea maisha ya Ruge Mutahaba.
kwa sababu aliona kuna haja ya mtu kuwainua vijana, sio kujiinua tu mwenyewe.
Jasiri mwongoza njia mwaka mmoja bila yeye, tumeendelea kuwa imara, tumeendelea kumkumbuka, tumeendelea kumwimbia na kufurahi.
Umeona, hakuwa selfish kabisa. Na hiyo ni kitu ambacho inabidi tujifunze kwake. Tusiwe selfish. Tusiwe selfish
Kwa leo ni siku ambayo tunapata misa ya shukrani kwa ajili ya kushukuru kwa uhai wake.
kumfundisha mtu au kumwelekeza mtu au kumsimamisha mtu na kumfundisha jambo zaidi.
Naomba sasa, wakati tunaenda kuanza rasmi, tuanze kwa ufunguzi kwa kupata ombi
Unaelewa? Yaani tusiwe wachoyo wa kazi kabisa.
Naamini kwamba mliweza kuongea vitu vingi, ameweza kuelekeza vitu vingi.
ambaye ameandaliwa kutuambia kwa ajili ya kutupatia ombi.
Neno lipi ambalo huwezi kulisahau mpaka sasa hivi na umeendelea kuliishi mpaka leo?
Karibu.
Nisijishushe, nijitambue. Hivyo ni vitu vile ambavyo nitakaa navyo mpaka kufa na mimi.